Songa na Dr. Samia Suluhu Hassan, sasa ni halmashauri ya manispaa ya Ilemela iliyopo jijini Mwanza. Halmashauri ya manispaa Ilemela ina tarafa 1 na kata 19, mitaa 171, ikiundwa na baraza la madiwani lenye jumla ya madiwani 26 na mbunge wa jimbo la Ilemela Mheshimiwa Angeline Mabula. Halmashauri ya manispaa ya Ilemela imeendelea kupokea fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Kipindi cha miaka 3 cha awamu ya 6 kuanzia Machi 2021 hadi Machi 2024 chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, halmashauri imepokea jumla ya fedha kiasi cha shilingi bilioni 65.2 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Shilingi bilioni 16.67 zilikuwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya elimu ya sekondari.
Katika idara ya elimu sekondari tumefanikiwa katika mambo mbalimbali ikiwepo miundombinu pamoja na taaluma. Kwenye miundombinu tunamshukuru sana rais wetu kwa sababu ametusaidia sana kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule zetu, lakini wanafunzi wengi wamepata nafasi. Kwa kipindi chote hiki ambacho amekuwa madarakani, tumekuwa na ongezeko la shule 6 mpya katika uongozi huu ambazo zimesaidia kupunguza umbali ambao wanafunzi wengi wanatembea kutoka mashuleni kwenda nyumbani. Lakini pia tumeona kwamba wakati wa kwenda shuleni wanafunzi wengi walikuwa wanapata ajali mbalimbali. Kwa mfano shule ya sekondari Buzuruga
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuturahisishia kutuletea sekondari Buzuruga. Ni miaka mingi sana hii kata ilikuwa haina sekondari, lakini kwa uwezo wake yeye ameweza kutuletea sekondari, tena ni sekondari ya mfano.
Kwa sasa tupo katika shule ya sekondari Buzuruga. Tunaepuka vishawishi ambavyo tulikuwa tukiweza kupata hapo awali kipindi tupo katika shule ya sekondari Kangae. Shule yetu ina miundombinu mizuri kama mnavyoona madarasa.
Kwa kweli kule walikoenda walikuwa wanakutana na vikwazo vingi sana njiani. Wengine walikuwa wakichomwa visu, wanaumia, hasa watoto wa kike walikuwa wanapata shida sana kukutana na vishawishi mbalimbali kwa sababu ya umbali mrefu wa kutafuta masomo. Tunashukuru sana, hata walimu wanajitahidi, wanafundisha watoto vizuri. Kwa kweli tunafurahi sana.
Try to answer them in full. Don't just answer in short. I don't need short answers. Are we together?
Sisi kama walimu wa hapa Buzuruga Sekondari tunaahidi tutafundisha kwa nguvu zote, tutafundisha kwa juhudi zote ili kuendana na maono yake ya kutuletea shule ya kisasa. Lakini pia niahidi kwa Mheshimiwa Rais na kwa serikali yake anayoiongoza kwamba miundombinu yote hii ambayo katuwekea hapa Buzuruga Sekondari tutaitunza na kuilinda kwa namna yoyote ile, ili kuendelea kumhamasisha na kumtia moyo aweze kutujengea kadiri ambavyo itakavyompendeza.
tumeweza kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 207 mapya kuanzia msingi hadi ukamilishaji yenye viti na meza ndani. Kutokana na ujenzi wa madarasa hayo kukamilika kwa ubora unaotakiwa, wanafunzi wote wanakaa kwenye viti na meza katika shule zetu wa kidato cha kwanza wanaochaguliwa. Lakini pia imekuwa ni mojawapo ya motisha kwa walimu kufanya kazi katika mazingira mazuri, mazingira yaliyoboreshwa. Hakuna tena msongamano ambao utasababisha wao washindwe kufanya kazi vizuri. Tumejenga pia maabara za kisasa. Maabara 11 zimejengwa. Kutokana na kuwa na miundombinu mingi ambayo imeboreshwa yenye facility zote zinazotakiwa, tunaona kwamba matokeo yake yameanza kuonekana. Kwa upande wa taaluma, ufaulu katika halmashauri ya manispaa Ilemela imeongezeka, na kwa muda wa mwaka huu kwa shule za serikali haswa Ilemela unaongoza kwa mkoa wa Mwanza kwa ufaulu mzuri. Tumeweza kufuta division 0 kwa shule 7, lakini pia jitihada za kuondoa division daraja la 4 au division 4 kwa wanafunzi wote zinaendelea. Kwa kidato cha 6 ufaulu umeongezeka hadi asilimia 99.87 na hakuna daraja 0.
Haya yote tunayoyaona ni jitihada zinazotokana na maboresho ya elimu yaliyofanyika katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Tutaendelea kutimiza wajibu wetu kwa kusimamia vizuri utekelezaji wa mtaala pamoja na uendeshaji wa shule, ikiwa kusimamia vizuri miundombinu ambayo imejengwa na kuhakikisha kwamba inakuwa kwenye ubora unaotakiwa katika vipindi vyote. Tunamshukuru sana kwa sababu tunaamini kwamba kwa jitihada zake tunapata motisha kubwa kwa walimu wetu pamoja na wanafunzi.
Aidha, bilioni 6.65 katika sekta ya elimu awali na msingi.
Kwa ujumla katika division ya elimu awali na msingi tumejenga shule mpya 7. Katika shule hizi mpya 7, shule 2 zimejengwa kwa mradi wa Boost ambako shilingi bilioni 1.5 zimetumika kujenga mradi hiyo. Kuna miradi ambayo imejengwa kwa kutumia fedha za LANES na fedha hizo ni takriban shilingi milioni 155,824,000. Na tumejenga matundu 89 ya vyoo ambapo sasa kwa ujumla tuna matundu ya vyoo 2691. Pia imetengenezwa madawati yapatayo 18,573 ambapo sasa kwa ujumla tuna madawati 22,545. Tumepokea pia bilioni 2.7. Hizi ni kwa ajili ya elimu bila malipo. Kuna manufaa makubwa tuliyoyapata katika division yetu elimu awali na msingi. Ufaulu wetu umeongezeka kutoka pale tulipokuwa tangu Mheshimiwa Rais anaingia madarakani mpaka sasa tuko asilimia 95.6 ya ufaulu. Uandikishaji wa wanafunzi kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza tumeandikisha kwa asilimia 100. Baada ya kutengeneza miundombinu hii pamoja na kuwa na fedha hizi za matumizi ya shule, zimepunguza utoro wa wanafunzi.
Hii shule kuletewa hapa, hawa vijana walikuwa wanasomea Kaselia, Busweru, wengine wanakwenda mpaka Kangae, wengine Mandera. Walikuwa wanakwenda umbali usiopungua kilomita 2, na wakati wa mvua ilikuwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu walikuwa watoto wakienda wakati wa mvua, wakati wa kurudi mpaka wazazi wawafuatilie.
Shule ya awali nilikuwa nasomea ni Buswelu, shule ya msingi. Sasa hivi nasomea shule ya msingi Busenga. Shule ya awali ilikuwa haina miundombinu kama hii. Hapo awali tulikuwa tunasongamana darasani, ndio maana mwalimu alikuwa tumuelewi. Lakini sasa hivi tuko wachache, tukifundishwa tunaelewa.
Tunamshukuru sana Rais Mama Samia Suluhu kwa kutuletea madarasa mazuri, tunasoma vizuri, na walimu wetu wanafundisha vizuri. Hii itatusaidia kukamilisha ndoto zetu kwa mzunguko wa darasa la 7.
Kwa hiyo wazazi wenyewe tumefurahi na sisi kuwaleta wanafunzi hapa, na tumefika tumekuta kweli shule inafanya kazi, na mimi hapa nimekuja kama mzazi, nimemleta mwanafunzi wangu kumwandikisha darasa la awali, na nimekuta kweli mazingira yako ni mazuri na tunafurahi wazazi kwa kweli, ilikuwa ni changamoto.
Si hivyo tu, bilioni 3.2 sekta ya afya.
Tumefanikiwa pia kama halmashauri kuongeza hospitali moja ya wilaya, na hapo mwanzo hatukuwa na hospitali ya wilaya, lakini kwa sasa hivi ndani ya hii miaka mitatu tumejenga hospitali ya wilaya ambayo ina majengo kwa sasa majengo 15 na majengo mengi yaanza kutumika kutoa huduma. Tumefanikiwa kuongeza vituo viwili vya afya kwa sababu tulikuwa mwanzoni tuna vitatu, lakini kwa sasa hivi tuna vituo vya afya vitano. Tumefanikiwa kuongeza idadi ya zahanati 17 na tumeongeza zahanati nyingine sasa hivi 3 na zenyewe zimeshaanza kufanya kazi. Tumejenga kituo kinaitwa kituo cha Kayenze.
Nipende kusema kwamba kituo hiki kimekuwa msaada mkubwa sana kwa wakazi wa kata hii ya Kayenzi. Imeturahisishia kutufanya wepesi wa kupata huduma kama ambayo tulikuwa tunazihangaikia kwenda kituo cha Sangabuye.
Ambao walikuwa wanaumia sana ni akina mama, pengine mpaka ilikuwa inajitokeza kinapatikana kifo cha akina mama baada ya kuwa na umbali wa kupata huduma hii ya afya, kutokana na kipato. Akina mama wengi kwenye familia zao kipato kinakuwa ni kidogo, inafikia mahala anapokwenda kukodi hata gari la kumpeleka kule mbali inakuwa ni shida. Kwa hiyo baada ya kupata hiki kituo cha afya, kwa kweli imepunguza hata ile adha ya kifo cha mama na mtoto.
Naishukuru serikali kwa kutuletea huduma karibu.
Mayo atananulaga bana bakwe. Kwa hiyo tulinumbilija sana na wendelee na moyo gwenuyo.
Kubitila nu mbunge wisu Angeline Mabula.
Kwenye hospitali ya wilaya tumepata x-ray machine pamoja na ultrasound. Lakini pia kituo cha afya Karume na kituo cha afya Buzuruga tumepewa x-ray mpya kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Kwa sababu hizi huduma zamani wananchi walikuwa wanapata shida sana hadi waende Bugando au Sekotule. Lakini kwa sasa kwenye vituo vyetu hivi tutakuwa tunawahudumia kwenye hizo vituo vyetu. Lakini pia tumepata vifaa tiba kwa ajili ya kinywa na meno. Kwa hiyo tunaendelea na maboresho hayo. Lakini sisi kama idara na mimi kama msimamizi mkuu wa idara ya afya na muahidi mama kwamba tutasimamia yote haya ili wananchi waendelee kupata huduma. Tumepata watumishi zaidi ya 50 kwa kipindi cha miaka 3. Tumepata watumishi wapya na kufanya idadi sasa watumishi wote waliopo kwenye idara yangu kufikia 472. Kwa hiyo tunashukuru kwa maboresho haya na sisi tunatoa ahadi kwamba tutaendelea kushirikiana na serikali na kutoa huduma ili kesho na kesho kutwa vifo vya mama wajawazito na watoto viishe kabisa.
Bado tunasonga na Mama Samia hapa katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela.
Shilingi bilioni 1.75 zimeelekezwa katika ukamilishaji wa jengo la utawala wa halmashauri, lakini shilingi bilioni 13.79 zimepokelewa kwa ajili ya ukamilishaji wa mradi wa kimkakati wa stendi yetu ya mabasi ya Nyamhongolo. Vile vile shilingi bilioni 5.39 zimepokelewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya TASAF. Shilingi bilioni 3.58 zimepokelewa kwa ajili ya zoezi la upimaji wa ardhi maeneo ya Sangabui, lakini shilingi bilioni 1 zimepokelewa kwa ajili ya fedha za msaada wa kibajeti. Shilingi milioni 227.91 zimepokelewa ikiwa ni fedha za mfuko wa jimbo kwa ajili ya kuchochea maendeleo ndani ya jimbo la Ilemela, na shilingi bilioni 12.9 ni fedha za mapato ya ndani ambazo zimetekeleza miradi mbalimbali ya kwa upande wa afya, elimu, upimaji na ulipaji wa fidia za ardhi, maendeleo ya jamii, barabara pamoja na masoko na biashara. Hivyo nipende kutoa shukrani zangu za dhati tena kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa upande sisi wa halmashauri tumeendelea kuweka mikakati kwa ajili ya kuendelea kukusanya mapato yetu ya ndani ili kuweza kuendelea kuchochea na kusimamia vizuri miradi ya maendeleo ambayo kwa namna moja au nyingine inaleta tija kwa wananchi wetu.
Nafurahi sana kuchukua nafasi hii kupongeza shughuli zote zinazoendeshwa katika Tanzania hii na chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miaka yake mitatu. Zipo kazi nyingi zimefanyika katika manispaa yetu ya Ilemela katika shughuli mbalimbali zinazohusu miradi ya afya, miradi ya elimu, miundombinu. Mimi kwa manispaa ya Ilemela nasema kazi za mheshimiwa kwa kipindi cha miaka mitatu ziko nyingi ambazo nikileta labda zingegejea peji na peji. Lakini nitoe rai kwa wakazi wa Ilemela, serikali ya Watanzania hawa si Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan peke kule, bali wako wasaidizi wake. Lakini serikali hii ni ya wananchi. Mimi najua serikali ni mimi, wewe na yule. Kwa lugha nyingine, serikali ni watu. Waendelee kutambua juhudi za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika serikali yake, na wao washiriki katika shughuli, kuchangia katika shughuli za maendeleo. Lakini nisogee mbali zaidi, swala la elimu duniani kote. Mimi najua maendeleo ya dunia, nchi zote zilizoendelea duniani zinahitaji elimu. Nitoe rai kwa wakazi wa manispaa ya Ilemela na viunga vyake vyote, wahakikishe kwamba watoto wao wote wanasisitiza kwenda katika shule za msingi. Madarasa yapo yamejengwa ni mazuri na Mheshimiwa Rais, wayatumie madarasa hayo ili watoto wao waende shule, waishi na wajenge uhusiano na wakuu wa shule za msingi, walimu wakuu katika shule za msingi na wakuu wa shule za sekondari, kwamba wao ni sehemu ya wazazi. Wasiseme kwamba watoto hawa wamekwenda shuleni basi wanasema huko waende shule. Hapana, wajenge uhusiano na wazazi na walimu katika shule zao za msingi na sekondari, wawe pamoja. Mwalimu ni mzazi na wewe mzazi, kutoa ushirikiano. Tusiweke sehemu ya kwamba basi nimempeleka shuleni basi natosha. Hapana, watoe ushirikiano na walimu katika maeneo yao yote ya shule za msingi. Katika manispaa ya Ilemela tuna kauli mbiu moja, Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga.
Hii ndiyo miaka 3 ya Songa na Samia.